Waraka wa Petro sura ya 2 mstari wa 3. Waraka wa Petro sura ya 2 mstari wa 3 na mstari wa 18. Kuongezeka neema katika kumjua Bwana. Kuongezeka nini? Neema katika kumjua Bwana. Liwe ni ombi lako kubwa ndani ya mwaka huu. Katika maombi mengi utakayokuwa nayo, ombi lako kubwa ndani ya mwaka huu liwe kuongezeka neema katika kumjua Bwana. Mstari wa 17. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 17. Basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu, mkaanguka na kuacha uthabiti wenu. Jambo la kujifunza hapa katika waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 17. Jambo la kujifunza hapa ni hili. Jambo la muhimu na la kufahamu katika imani hii tuaminio katika Kristo, kuna watu wanaoamini na wasioamini, hata kama wapo ndani ya imani. Unielewe vizuri. Kuna watu wasioamini na wanaoamini. Siwazungumzii wapagani, siwazungumzii watu ambao hawajaokoka. Nasema katika imani yetu ya kumjua Kristo kuna watu wanaoamini na wasioamini. Ndani wapo, nje wapo. Hata kipindi cha Musa kuna watu ambao hawakuamini. Biblia inasema hivi, walishindwa kuingia katika nchi ya ahadi kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kweli kweli walitoka Misri wanaelekea nchi ya ahadi, lakini shetani akawabana kwenye nini? Kwenye imani. Ndio maana Yesu alipotuliza ule upepo kwenye lile ziwa, kuna kitu gani kilitokea? Akawauliza, imani yenu iko wapi? Mwambie jirani yako, jirani, shetani anaweza kukuacha kuwa Mkristo
Jirani, shetani anaweza kukuacha kuwa Mkristo ukawa unaabudu, unaenda kabisa kabisa na sadaka unatoa,
ukawa unaabudu, unaenda kabisa kanisani unasali na sadaka unatoa, lakini akuibie imani.
lakini akuibei imani.
Kwa hiyo nasema ya kwamba wapenzi, mkitangulia kujua haya, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu, mkaanguka na kuacha uthabiti wenu. Kwa hiyo wako watu wanaoamini na wako watu wasioamini. Kuna watu wanaoendelea vizuri, wanaendelea kuvipiga vita vizuri vya imani. Kuna ambao wameanguka dhambini. Kuna watu ambao wana majina ya kuwa watumishi wa Mungu, wanatumikia dini lakini hawamtumikii Bwana. Kuna watu wako ndani ya imani ambao wameharibiwa kabisa, yani wameasi, nao wamo kwenye kundi la wasafilio, lakini ni waasi kabisa, na ndio kikwazo cha wengine wasimuone Bwana na wasiingie. Wanasababisha wengine waiache kabisa imani na wametoka kabisa safarini, hata kama unawaona upo nao. Sasa neno la Mungu linatuelekeza kuwa tujilinde, sio Mungu atulinde, tujilinde tusije tukachukuliwa na kosa la hao wahalifu, la hao waharibifu, ili tusiharibikiwe tukiwa kila wakati tunatamani Tuone mema alafu hatuyaone. Tunatakiwa kila wakati tutamani tukue katika neema na kuzidi katika kumjua Yesu Kristo. Ndio maana Yesu katika ripoti yake ya kazi aliyoifanya miaka 3 duniani alimwambia baba yake maneno kama haya katika Yohana 3, katika Yohana 17 mstari wa 3, sorry, Yohana 17 mstari wa 3. Na uzima wa kweli ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hiki ndio kitu kitakachokusaidia kuweza kuwa na nguvu ya uimara wa imani yako na kuwa thabiti katika imani yako. Unajua kuna watu walishindwa kuendelea mbele kwa sababu rafiki alirudi nyuma. Kuna watu waliacha kumtumikia Mungu kwa sababu mpendwa alimkwaza. Nataka nikwambie hivi, shetani hautamkimbia. Shetani unapaswa umpinge na umshinde.
Amina. Amen.
Tumeelewana?
Amina.
Kama shetani amekushinda Musoma, unasema ngoja nibadilishe niende mkoa mwingine wa Mwanza. Niende, nimetoka Mara niende Mwanza. Wa Mwanza kule shetani pia yupo. Tena wa Mwanza unaweza kukuta ni mkubwa kuliko wa Mara. Yaani mimi nimeona kwenye ule mji kuna manyaunyau. Ngoja nihamie mtaa wa Sabasaba. Unahamia mtaa wa Sabasaba ndio unakuta na manyaunyau ya mchana. Kule ilikuwa naingia usiku kwenye mtaa wa Sabasaba unakutana na manyaunyau ya nini? Ya mchana. Issue sio kuhama. Issue ni kuwa thabiti kiimani. Uwe imara na umshinde adui.
Amen.
Pokea nguvu ya kumshinda adui yako.
Amen.
Pokea ufahamu wa kimungu.
Amen.
Imani yako iwe thabiti.
Amen.
Pokea neema ya kukua na kuendelea kumjua Bwana. Uongezeke neema.
Amen.
Sema Bwana, naomba niongezeke neema ya kukujua wewe, ya kutembea na wewe, ya kushikamana na wewe, ya kuendelea mbele na wewe, ya kupiga hatua na wewe, ya kushinda na wewe, muda wote niwe na wewe.
Bwana, naomba
Amen.
Mstari wa 18 katika kitabu hicho cha Efeso katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 18. Tumesoma mstari wa 17, nataka tumalizie mstari wa 18. Waraka wa pili wa Petro 3:18. Lakini sema lakini, kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu Mwokozi.
Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu Mwokozi.
Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu.
Utukufu na yeye sasa na hata milele.
Utukufu na yeye sasa na hata milele.
Hayo yawe maombi yako ndani mwako, kwenye mwaka wako wa kuthaminiwa na Bwana, kwenye mwaka wako wa kuheshimishwa na Bwana, kwenye mwaka wako ambao Bwana anataka kumilikishe kilichokuwa cha kwako, unahitaji kumwambia Bwana, Bwana, nataka kuongezeka neema katika kukujua wewe. Nataka kuongezeka neema katika kukujua wewe. Niongezeke neema Bwana, nipe ufahamu na maarifa na uwezo na hekima, niweze kukujua wewe, nitembee katika uwepo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nataka niombe na wewe.
Amina.
Mahali ulipo,